Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo nataka tuongelee kuhusu masomo yangu ya kwanza ya kuwekeza. Nilichojifunza nilipokuwa ninaanza kujifunza kuhusu uwekezaji. Nilisoma hichi kitabu, nitaweka picha hichi kitabu hapa kuhusiana na kuwekeza. Ni kitabu ambacho tu ni kirahisi, hata mtu ambao hata hajafika miaka 20 anaweza akakisoma, lakini pia kinaelezea tu kwamba ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinaweza vikawa kama foundation unapokuwa unaanza kuwekeza. Kitu cha kwanza ambacho nijifunza ni kuhusiana na budget. Budget ni nini? Budget ni kwamba tu ni mpango wa hela yako, kwamba unaambia hela yako ifanye nini. Kwa hiyo kwenye budget ni muhimu zaidi ili ikusaidie tu kwamba uweze kujipangilia kwamba na hela hii nataka nifanye hii, hii na hii, na ukiwa na budget itakusaidia tu kwamba unaweza kufuata vile ambavyo unataka kufanya. Tunachoshauri zaidi kwenye kufanya budget ni kwamba lazima ujue ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu kwangu, ni vitu gani ambavyo lazima hela yangu iende hapo, na lazima uwe na hela kwa ajili ya baadaye. Hapo tunasema kwamba unaanza kuwekeza. Kwa hiyo ukiwa na budget itakusaidia zaidi kufanya hivi vyote. Kitu kingine ambacho hichi kitabu kilinifunza ni kuhusiana na matumizi. Ama matumizi yetu ni ya nini na matumizi yetu ni ya matumizi yetu ni ya nini na matumizi yetu ni ya vitu gani? Je, hivyo vitu ni vya umuhimu ama sio vya umuhimu? Lazima uweze kuwaza kwamba ndio nina hela yangu nataka kutumia kwenye hichi hichi na hichi. Na kwenye matumizi hata siku hizi nazidi kujifunza kwamba sio lazima kwamba matumizi ujibane usifanye matumizi, hapana. Lazima wewe mwenyewe ujue kabisa kwamba ni vitu gani ambavyo ninavipenda, vitu gani ambavyo nataka nitumie hela yangu. Na ukishajua hivyo vitu, vitu vingine vyote vinakuwa lazima ujue kwamba hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi kwangu, utafanya nini ili niweze nikatumia hela yangu kwenye vitu ambavyo ni vya muhimu. Hivi ambavyo sio vya muhimu usitumie hela yako. Kwa hiyo ni zaidi tu ya kujijua sisi wenyewe ni vitu gani ambavyo tunavipenda. Kwa mfano labda unapenda labda kwenda ku try out new dishes ama kula milo mizuri, lakini kuna vitu ambavyo huvipendi. Kwa sababu tu marafiki zako wengine wanapenda hivi vitu, usitumie hela yako kwa sababu tu marafiki zako wanapenda. Hapana, lazima wewe mwenyewe ujijue kwamba ni vitu gani ambavyo ninavipenda, vitu gani ambavyo nataka nitumie hela yangu, na uweze kuvibajetia. Hatutaki kwamba kukunyima kutumia hela, hapana. Tunataka tu utumie kwenye vitu ambavyo ni vya maana zaidi kwako. Unajua kuna mfano ambao natoa kwenye hichi kitabu ambao ni tujifunze kwa mfano kwenye sisimizi. Sisimizi huwaga anafanya nini? Unakuta wakati kuna jua yeye mwenyewe anakuwa anaenda kutafuta chakula, anakuwa na kihifadhi, na akitafuta chakula na kihifadhi. Sababu anajua kuna wakati labda kutakuwa kunanyesha, kuna mvua, hata kuwa na huu muda au uwezo wa kwenda kutafuta hicho chakula. Na ndio tunachosema kuhusiana kwenye kuwekeza kwamba ndio kuna maisha ya sasa, lakini lazima uwaze kwamba je, vitu ambavyo nilikuwa sijapanga kutokea vikitokea itakuwaje? Ama unajua kabisa kwamba leo nina hela yangu, kesho sitakuwa na hela. Lazima uweze ukajipanga kwamba hata hiyo kesho bado unaweza ukaishi. Ndo kama sisimizi anavyofanya kwamba anatafuta chakula chake ili mvua ikianza kunyesha haumuoni tena, yeye anakuwa amekaa zake, anajua kabisa na chakula cha kutosha mpaka jua lianze tena kuwaka. Kwenye uwekezaji kuna vitu mbalimbali ambavyo huwaga tunavifikiria wakati wa kuwekeza. Lazima uwaze kwamba je, muda wa kuwekeza, je, nina muda gani wa kuwekeza? Ukiwa na hela yako unataka kuwekeza, lazima ujue kwamba je, nina muda wa kiasi gani? Huu muda ukishaujua pia itaweza kukusaidia kwamba ujue ni uwekezaji gani ambao utanifaa. Kitu kingine kwenye kuwekeza ambacho ni cha umuhimu pia zaidi ni kwamba je, ujue malengo yako ya uwekezaji ni nini. Lazima ujue, je, mimi nataka kuwekeza kwa ajili ya hii, mimi nataka niwekeze kwa ajili ya ada ya watoto, mimi nataka kuwekeza kwa ajili ya nyumba, nataka kuwekeza kwa ajili ya kiwanja. Ukishajua haya malengo yako itakusaidia tu na wewe mwenyewe hata unapofanya uwekezaji unalingana na malengo yako. Sio kwamba unafanya uwekezaji ghafla kitu kikitokea hapo umeshapeleka hela yako na hilo lilikuwa sio lengo lako. Hapana, lazima ujue malengo yako ya uwekezaji ni nini. Kitu kingine ambacho kitakusaidia zaidi kwenye kuwekeza ni ujue umri wako. Ukiwa na miaka 20 wewe ni tofauti na mtu ambaye ana miaka 50, miaka 60. Mtu wa miaka 20 ana muda mwingi sana wa kutosha. Kwa hiyo anaweza hata akawekeza kwenye vitu ambavyo leo vinaweza vikapanda, leo vikashuka. Tofauti ya mtu wa miaka 50 unaweza kukuta labda karibia na staafu, kwa hiyo hata uwekezaji wake utakuwa tofauti na ule wa miaka 20.
Wakati wa kuwekeza ni muhimu zaidi kuangalia umri wa huo uwekezaji. Je, mwekezaji ana umri gani? Kitu kingine ambacho kitasema wewe uwekeze kwenye nini ni je, una hela kiasi gani na hiyo hela yako ina garantia kiasi gani? Kwa mfano, mtu ambao ana hela ya kutosha na anajua kabisa kila labda mwezi ninapokea shilingi fulani, uwekezaji wake utakuwa tofauti na mtu ambao hana uhakika na hela inayokuja. Kwa mfano, labda hauna uhakika leo unaweza ukapata shilingi 100, kesho upate shilingi 50, kesho kutwa upate laki. Uwekezaji wako utakuwa hapo tofauti kidogo na mtu ambao ana uhakika kwamba kila mwezi labda anapata 200,000, 300,000. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitasema kwamba uwekeze kwenye nini, lazima uviangalie kabla ya kuwekeza. Kuna hadithi moja nzuri sana kuhusiana na yai. Kwa mfano, tuna watu wawili, mmoja anaitwa Juma na mwingine anaitwa Adam. Wote wakapewa mayai. Kwa mfano, Juma akapewa yai lake, akaamua akaenda akalipika, akalila, akafurahia siku moja. Lakini mtu mwingine Adam alipewa yai akalipeleka kwa kuku, huyo kuku akaweza akalitamia, kifaranga kikatoka, kifaranga akawa mkubwa, akafanya wanavyofanyaga mpaka anaweza akapata mayai. Unaona, baada ya muda ile yai moja ambayo Adam alikuwa amepewa, ghafla sasa hivi ana mayai, ana kuku, ana mayai na anaweza akayauza, na hata akitaka kutaga, hata akitaka kupika anaweza akapika na bado kuna mayai mengine, kuna kuku wengine ambao anabaki. Hiyo inasema kuhusiana na uwekezaji. Unaweza ukapata hela yako leo ukaamua leo leo na hela hii hela, kesho utajijua. Ama unaweza ukaamua kwamba leo na hela hii labda nilikuwa sijaipangilia, nifanye nini ili hii hela iweze kazaa? Unaenda unaiwekeza, inaongezeka. Huo ndio umuhimu wa kuwekeza. Ukiwa na hela yako unaweza ukaamua kwamba naiwekeza ili iendelee kuzaa. Ikishazaa unaweza basi ukachukua hata kidogo uende ukale. Hiyo ndio tunasema kuhusiana na uwekezaji. Kuna huu mkakati wa kuwekeza ambao nilijifunza kwenye hiki kitabu ambao nadhani ni umuhimu sana. Huu unaitwa kwamba ni 3 tens and 70 strategy, kwamba kuna unagawana hela yako kwenye mafungu manne. Kwa mfano, labda unapokea mshahara wako, labda unapokea 100,000, unakuwa umegawanya hela yako kwenye mafungu manne. Fungu la kwanza linakuwa la 10%. Hii 10% ya kwanza tunasema ni kwa ajili ya kutoa sadaka. Ukumbuke sisi Wakristo tunasemaga kuhusu fungu la kumi kwamba 10% ni tunatoa kwa ajili ya fungu la kumi. Kwa hiyo hii ukishapokea mshahara wako unaweza ukaamua kwamba 10% ya ile hela unaweka kama fungu la kumi. 10% nyingine ukiipata ni kwa ajili ya uwekezaji. Hii ni hela ambayo tunaiweka kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na unavyozidi kuiweka kidogo kidogo itazidi kuongezeka. Fungu la tatu, ile 10% nyingine, hiyo unaweka kwa ajili ya mfuko wa dharura. Inaitwa emergency fund, mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni mfuko ambao unaweka ili kitu chochote ambacho ulikuwa haujakipanga kikitokea uwe na hela ya kutosha, ili uweze tu ukajisaidia kwenye hiyo dharura ambayo imetokea. Kwa hiyo tunajifunza kwamba 10% ya kile ambacho tunapata tunakuwa tunaweka kwenye mfuko wa dharura, na hela nyingine yote iliyobaki 70% ni kwa ajili ya haya maisha yetu ya sasa hivi, labda kama unalipa kodi ama una nyumba ama una kitu chochote chochote kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kusafiri, kwa ajili ya usafiri wako, kula, malazi, nguo. Hii 70% ndo itatumika hapo. Hii itatusaidia nini? Itatusaidia kwamba kwanza, tunakuwa tunatoa fungu la kumi. Pili, unakuwa na hela yako ambayo unawekeza inazidi kuendelea kuongezeka kwa ajili ya maisha ya baadaye. Unakuwa na hela yako kwenye mfuko wa dharura, na hata kitu chochote kikitokea unaweza ukatoa hapo hela na bado utakuwa na hela ya kuishi. Inaweza ikawa vigumu sana mwanzoni kufanya, lakini ukianza tu kuzoea, hata hela yako inavyozidi kuwa nyingi, wewe mwenyewe utajikuta kwamba unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi. Kuna kitu kingine ambacho tunajifunza kwenye hichi kitabu ambayo inaitwa Law of Compound Interest. Hii sheria inasemaje? Wakati unawekeza, kwa mfano labda umewekeza shilingi 100 yako, ikapata faida ya shilingi 10, ili hela yako iweze kuzaa zaidi, unatakiwa uchukue ile 100 yako na ile 10 uendelee kuiwekeza. Unavyowekeza ile kiwango chako cha kuanzia na ile faida uliyopata, utakuta kwamba hela yako inakuwa zaidi. Na itakuwa ni vizuri zaidi kama ukiweza kuwekeza kwa muda mrefu zaidi. Kwa mfano, mtu ambao ameanza kuwekeza akiwa na miaka 20 na hata ile faida yake anaendelea kuiwekeza, utakuta kwamba Hela yake imekuwa kwa asilimia kubwa zaidi kuliko mtu ambao alianza kwanza akachelewa, na au mtu ambao ndio unaweza ukawa umeanza wote lakini ile faida unaichukua unaila. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ikiwezekana tuweze tukajaribu kutumia hii sheria ya law of compound interest, kwamba ukiwekeza ile faida unayopata uirudishie kwenye ule uwekezaji ili hela yako izidi kukua. Na kitu kingine ambacho tunajifunza kwenye hichi kitabu, tunajifunza pia aina za uwekezaji. Kuna uwekezaji wa aina nyingi. Kuna uwekezaji wa muda mfupi, kuna uwekezaji wa muda wa kati, kuna uwekezaji wa muda mrefu. Uwekezaji wa muda mfupi ni ule uwekezaji ambao ni wa mwaka mmoja au chini ya hapo. Kwa mfano, hela yako unajua kabisa nitahitaji ndani ya mwaka mmoja nitahitaji au nahitaji kwenye miezi 6. Je, kuna uwekezaji gani ambao naweza nikafanya? Kuna uwekezaji aina nyingi. Kwa mfano, unaweza ukawekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi, nadhani kuna za miezi 3, miezi 6, mwaka. Unaweza pia ukaongea na benki yako, labda wanaweza wakakupa aina ya uwekezaji ambao utakuwa unalingana na hiyo miaka ambayo unataka, huo muda ambao unataka kuwekeza. Ama kama kuna kwa Kiingereza tunaita money market fund, kwamba unakuwa unawekeza kwenye mifuko ambayo labda baada ya miezi 6 au mwaka, kipindi ambacho unahitaji hiyo hela yako unaweza ukaipata. Pia kuna ile uwekezaji wa muda wa kati. Huu muda wa kati ni uwekezaji kawaida tunasemaga kuanzia miaka 2 au zaidi ya mwaka mmoja mpaka miaka 5. Huu ni uwekezaji wa muda wa kati. Unaweza ukawekeza kwenye vitu vingi, unaweza ukawekeza labda kwenye bond za miaka 2, 5. Unaweza pia ukawekeza kwenye hii mifuko. Kuna mifuko ambayo inakuwa inaangalia zaidi kipindi cha uwekezaji. Unaweza pia ukatafuta kama ni fixed deposit ya benki yako. Zaidi kuna hizi dhamana za serikali, hizi zitakupa pia faida nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza pia ukawaza kwamba unawekeza hapo. Uwekezaji wa mwisho ni uwekezaji wa muda mrefu. Huu tunasemaga uwekezaji ni wa muda mrefu pale ambapo unaweza ukaa zaidi ya miaka 5 kuendelea, 10, 15. Kama unawekeza kwenye muda mrefu, kuna aina nyingi ambazo unaweza ukawekeza. Unaweza kuwekeza labda kwenye viwanja, kwenye nyumba, unaweza kuwekeza kwenye hisa. Hisa ndio zinaweza zikakupa faida kwa muda mfupi, lakini zaidi tunasema kwamba hisa ni za muda mrefu. Kwa hiyo usiwekeze leo alafu utegemee kwamba kesho utakuwa umepata faida. Inaweza ndio ikatokea, lakini pia inaweza isitokee. Lakini kama ukiwa na hisa yako ukikaa nayo zaidi ya miaka 5, ni rahisi zaidi kwamba utakuwa umepata faida. Nadhani cha muhimu zaidi cha kujifunza ni kwamba muda sahihi wa kuanza kuwekeza ndio ulikuwa jana. Kama hukuwekeza jana, anza basi leo. Usiseme kwamba unasubiria kesho, hapana. Anza leo, anza na kile kidogo ambacho ulicho nacho. Usiweze kusema kwamba wewe unasubiria mwaka ujao, nasubiria mpaka mwezi wa 5, hapana. Anza leo, anza na kile ambacho ulicho nacho wakati unaendelea tu kujengea hii tabia ya kuwekeza. Haya ndio yote kwa leo. Hivyo ndio vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha masomo yangu ya kwanza ya kuwekeza. Je, kama una comment yoyote unaweza kuongeza hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahia video tafadhali bonyeza like. Kama umefurahia video na hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Tuonane tena wiki ijayo. Kwaheri.